Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za asubuhi. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu. Leo tuna jambo muhimu sana kwa taifa ambalo tunataka umma wa Tanzania ulipate kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kama mnavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tutakwenda kuchagua madiwani, wabunge na kwa wenzetu Zanzibar wawakilishi, pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Na kama inavyofahamika, refa wa uchaguzi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na Tume ya Uchaguzi katika kusimamia uchaguzi inaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya uchaguzi pamoja na kanuni mbalimbali za uchaguzi. Sasa ni utaratibu uliozoeleka kwamba kabla ya uchaguzi kuitishwa, tume huwa inafanya mapitio ya kanuni zake na miongozo mbalimbali ambayo inasimamia uchaguzi. Na ni standard inayohitajika kwamba tume inapofanya maboresho ama mabadiliko fulani kwenye kanuni na miongozo mbalimbali, ni lazima ihakikishe wadau wa uchaguzi wanashirikishwa ipasavyo. Na wadau wakubwa wa uchaguzi ni vyama vya siasa. Sasa tume imeanza mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni na taratibu mbalimbali. Mosi, tayari Tume ya Uchaguzi imekwisha fanya mabadiliko ya maadili ya uchaguzi na imetuita vyama vya siasa kwenda kushiriki majadiliano na kusaini maadili hayo ya uchaguzi. Pili, Tume ya Uchaguzi imeshaanza mchakato wa mabadiliko ya kanuni za uchaguzi. Na kwa kweli kanuni za uchaguzi ndiyo roho ya uchaguzi. Mchakato mzima wa uchaguzi unapoanza, unavyoendelezwa mpaka kumalizwa, unaendeshwa kwa kanuni. Kwa hiyo tunapokuwa na kanuni mbovu, maana yake kwamba tutakuwa pia na uchaguzi mbovu. Sasa kuna hujuma za wazi ambazo tume inazionesha kwenye mchakato wa jinsi maadili ya uchaguzi yalivyopatikana na huu mchakato unaoendelea sasa wa maboresho ya kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo tumewaita waandishi wa habari ili muweze kupata briefing na msimamo wetu kwenye yote hayo mawili. Tuanze na maadili ya uchaguzi. Hii hapa ni draft rasimu ya maadili ya uchaguzi ambayo Tume ya Uchaguzi iliyawasilisha kwetu vyama vya siasa. Walivyoyaleta kwetu, wakatutaka tutoe maoni kwa maandishi. Tukaandaa uchambuzi wetu, tukaupeleka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kama ilivyokuwa desturi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituita kwenye kikao cha wadau ili tuweze kupata rasimu ya mwisho baada ya majumuisho. Kwa hiyo tukapewa pale rasimu ya mwisho, na hiyo ndio ilikuwa draft ya mwisho kabisa. Tukajadiliana na kuna maboresho yalifanyika. Lakini jinsi mchakato wa kupatikana kwa maadili ya uchaguzi ulivyoendeshwa, sisi tunaona kwamba uliendeshwa kwa zimamoto. Kwenye maadili ya uchaguzi unakuta vitendo vinavyoruhusiwa na kukatazwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Tofauti na miaka mingine, zoezi hilo lilifanyika kwa siku moja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8. Umo umo tume iwasilishe rasimu ya mwisho, Humo humo vyama tuweze kufanya majadiliano na kutoa maoni yetu, humo humo wanatushinikiza tusaini. Sasa katika kusanyiko lile, chama cha ACT Wazalendo tuligoma kusaini maadili ya uchaguzi, na ipo kwenye rekodi zao tume. Tuligoma kusaini maadili ya uchaguzi na waandishi mlikuwepo. Kwa nini tuligoma? Tulitaka kwanza tume ijumuishe mabadiliko machache yaliyofanyika katika kikao cha wadau, alafu ituletee toleo la mwisho la maadili ya uchaguzi ndio tuweze kulisaini. Ni vigumu kuamini kwamba tume itajumuisha maoni yote ambayo tuliyatoa katika kikao kile cha wadau. Tume ilituambia ACT Wazalendo ni lazima tusaini pamoja na vyama vingine, na kama hatuto sign basi hatutoshiriki katika kampeni za uchaguzi. Kwa hiyo tukasaini kwa sababu tulitishiwa kama utanyimwa kushiriki katika kampeni maana yake hakuna uchaguzi. Lakini tukasema tutaendelea kufuatilia kile ambacho tume itakileta kama maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo zoezi hili jinsi lilivyoendeshwa ni kama tayari tume inataka kulazimisha kile ilichokiandaa. Kwa hiyo ni kuhusu rasimu ya maadili. Sasa kama nilivyosema, uchaguzi hasa hii rasimu, shida yetu kubwa ni kwenda mwendo kasi mpaka kupata kanuni za maadili haya ya uchaguzi. Lakini uchaguzi hasa upo katika kanuni za uchaguzi. Sasa hapa kwenye kanuni za uchaguzi tuna kanuni zinazoongoza uchaguzi wa madiwani. Kanuni zinazoongoza uchaguzi wa madiwani. Hizi nazo tumepewa rasimu, imewasilishwa kwenye vyama tutoe maoni yetu. Na nyingine ni kanuni zinazoongoza uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa urais. Hizi nazo pia tumepewa tutoe maoni yetu, tuwasilishe kwa maandishi, na tumefanya hivyo. Sasa tofauti na maadili ya uchaguzi, kwenye kanuni za uchaguzi za madiwani, za ubunge na za urais, wanataka, na amesema Jaji Kaijage ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, anasema tutakusanya maoni ya maandishi alafu tutapata toleo la mwisho la kanuni hizi na tutazipeleka ziwe gazetted, yani zichapishwe kuwa kanuni. Hiyo inamaanisha kwamba NEC inakwepa kufanya kikao cha wadau. Inataka tu iongope kwamba imejumuisha maoni ya wadau yaliyoletwa kimaandishi. Haitaki kuwakabili wadau, iwasikilize kama wameridhika na maoni yao jinsi yalivyojumuishwa. Huu ni utamaduni ambao hatujawahi kuuzoea. Tume inafahamika hapa Tanzania sio huru, bado hatujapata tume ambayo tunaweza kuita huru, lakini haya ni mambo hata na tume hiyo ya miaka iliyopita ambayo haikuwa huru hatukuyazoea. Tulizoea tunapewa rasimu, tunatoa maoni kimaandishi, tunaitwa kwenye kikao cha wadau, tunajadiliana, tunapata toleo la mwisho. Sasa kwenye kanuni za uchaguzi, tume imetupa muda wa kutoa kimaandishi, haitaki kutuletea toleo la mwisho ambalo sisi tutajiridhisha. Sasa wengine wanaweza kujiuliza kwa nini maadili ya uchaguzi umepewa muda wa kutoa maoni, umepewa muda wa kujadiliana na mmeambiwa msaini, lakini kanuni za uchaguzi mmepewa muda wa kutoa maoni kimaandishi, hawataki tukutane. Kuna nini kwenye rasimu hizi ambazo hawataki hata kuvikabili vyama vya siasa? Hizi kanuni za uchaguzi zimejaa uozo. Hizi kanuni za uchaguzi zimejaa hujuma. Hizi kanuni za uchaguzi zimejaa ubabaishaji. Hizi kanuni za uchaguzi zimejaa maigizo. Ndio maana maigizo haya, ubabaishaji huu, hujuma hizi Hawataki tukae kikao tuzijadili. Kwa hiyo vyama vinataka kuporwa haki ile tu ya kuambia hili ndio toleo la mwisho, toeni maoni yenu. Hawataki. Sasa hawa ni watu ambao wanapoteza uhalali wao wa kusimamia uchaguzi. Hawa ni watu ambao wanapoteza uhalali wao wa kuitwa tume ya uchaguzi. Sasa nitatoa mifano michache. Kwa nini mimi nasimama hapa kwa kujiamini na kusema humu umejaa uozo? Moja, tunafahamu kwamba mchakato wa uchaguzi unataka mawakala. Una wakala, hakuna uchaguzi. Wakala ndio jicho la chama cha siasa kwenye uchaguzi. Kanuni hizi zinasemaje? Hizi rasimu wanazotaka kuzikimbiza zinasemaje? Zinasema hivi, na kwenye tamko talo hapa tumeonesha na vifungu, zinasema hivi kwamba mawakala, kila chama kitawasilisha mawakala wake, watapeleka vielelezo vyao, watajaza fomu za viapo vya usiri, watajaza viapo, watakula kiapo. Alafu nini kinafuata baada ya wamekula kiapo? Wanasema waondoke mikono mitupu. Wanasema msimamizi wa uchaguzi atatuma kwa wasimamizi wa vituo utambulisho wa mawakala. Kwa hiyo mtawakuta huko huko vituoni vitambulisho vyao. Kuna uchaguzi hapo? Hakuna uchaguzi. Wanachotaka kukifanya hiki kimefanyiwa majaribio Kinondoni. Hiki ndicho kilichochukua uhai wa Akwilina, kwamba uende katika kituo ukute utambulisho wako hakuna, alafu ndani ya kituo cha kupigia kura wabaki mawakala wa CCM na wa vyama watavyovichagua wao. Sasa huu ni uozo. Huu ni uozo ambao tume haitaki hata kuleta kwa vyama kwenye vikao vya wadau. Hatuwezi kukubali kuwa na uchaguzi usio na mawakala. Swala la pili, uozo wa pili, ukienda kwenye kituo cha kupigia kura, mkisha hesabu mkapata matokeo, mshindi amejulikana, ni lazima upewe nakala ya matokeo ambayo ukitokea ubabaishaji wowote mnakuwa kama ndio ushahidi wenu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.